Huyu ni mwenyewe ni Sunrays Naogopa. Tumekutana naye kijana hapo Onyongolo mwenyewe, mtoto Mluya.
Of course mtoto Mluya. Yeah, ukitaja mwingine ni photocopy.
Na nikuelezee kijana Mluya, tumeona pale unaweza kutrend kwa mitandao, ati umekutana na wale Mchele Babes kwa siku moja, ulikutana na wao wakati uliingia club pale unajivijari kivyako, ukapata watu ati wanakuitia mchele wewe.
Yes. Yeah. Walijua. Yes. Unajua hapo ndio wamekuja wakajua Mluya ni mtu mwingine tofauti, kabila ingine hawatawahi chezea.
Kabisa.
Sasa Mluya kama kawaida yetu sisi hatujipangi na mchele, kuna vitu havitujipishi. Wamejipata kwa mtaro kama wajaingia kwa, wako karibu kuingia kwa hiyo mashimo yao wenyewe.
Kwa mutaro.
Wamejipata kwa mtaro.
Na nimeona wamepiga maji.
Mchele Babes. Wamejipiga maji wenyewe, wako karibu kuingia kwa mitaro yao yenye wenyewe hiyo mashimo yao.
Umeona hadi mahali wamepost huko Nairobi Gossip wameketi kwa maji.
Unajua Mchele Babes, sasa mimi walinipata kwa kilabu moja. Pale ile kilabu mimi nilikuwa na kunywa, wakaniekea mchele.
Unajivinjari kivyako.
Na kama kawaida Mluya mchele ukimpatia mchele hiyo ni kama kuamsha nguvu ya minyoo. Hatuwezi shiba na mchele. Mtu kama Mluya leta at least ukali. Nilikuwa hata nadhani watani convince na chakula kama ukali.
Walikuletea mchele.
Angalau 2 kg mtu mmoja ni rwande kidogo nisikie hatu wakaniekea kwa pombe mchele.
Wakakuwekea kwa pombe.
Ile mchele nilikuwa na meza naitisha ingine.
Ai.
Na meza naitisha ingine. Digestion system inafanya kazi haraka sana.
Haijakupiga any effect yani hiyo mchele hata.
Haiwezi nipiga effect. Hiyo ni kama kukula Indomie kutest nguvu za minyoo kama bado ziko.
Wewe ulikuwa unadhania watakuletea ugali na mayai ama mrenda.
Watanipatia ukali. Mchele Babes ni mimi nimewaconvince mpaka leo mnawapata kwa mtaro.
Ai, kwani uko na nguvu, uko na powers aje?
Hakuna, Mluya ni Mluya. Unajua Mluya hata akiwa 2 years, huyu anazaliwanga na appetite.
Appetite kabisa lazima.
Na vitu kama Indomie asiwezi mconvince, asiwezi mshibisha, mchele haiwezi mshibisha.
Bedhi sijaiona Mluya anafanya shopping ya Indomie
Name them. Ufanye shopping ulale njaa. Ndugu yangu mkate.
supermarket.
Mkate si utamuka usiku anze kuitisha cha mayai.
Waluya tunakutana nao pale kwa kisiagi.
Hapo kisiaki.
Anasiaga ile mahindi imetoka ushago ikiwa full grain.
Yes, sasa Mchele Babes, wacha tu niwaambie kama mnataka kufanya biashara hii Nairobi, mtafute kabila ingine. Mluya wachana naye kumwekea mchele. Utamwekea mchele atakunywa hiyo mchele, akimaliza akupige busu kiss na aende for free.
Waachane na Waluya kabisa. Imebidi uwatume kwa mutaro huko kwa maji wewe mwenyewe.
Wenyewe wamejipata huko, wameogelea.
Kwa mutaro huko kwa maji.
Rosikoko yao imewatuma pabaya.
Na nimeona wamezingirwa na watu huko, yani shauri yao.
Ni ujinga mtupu. Nakwambia ilikuwa mbaya sana.
Eh? Imebidi.
Yes.